Lazima ujue inapoishia haki yako ndipo inaanzia haki ya mtu mwingine. Na pengine kuna shida ambayo tunaipata hapa. Watu wanavaa majoho bila kujua yametokea wapi. Kwamba kwa mfano nchi zote za Ulaya sheria ya ndoa inasema kwamba ni mme mmoja mke mmoja. Ukioa mke wa pili una riski kufungwa miaka 30 jela. Kwa hiyo ni utamaduni wao ambao wamejiwekea, na sisi wala hatuwaoji na haitusumbui. Sisi huku tunasema kwamba tunaamini mwanadamu atafanya tendo la ndoa kwa kufata maumbile ya asili, kwamba mwanadamu mke na mwanadamu mume watakuwa na mahusiano. Sasa hii habari ambayo tunakuja kuambiwa kwamba kuna mtu amezaliwa ni shoga, kwa hiyo yeye apewe haki yake ya kuwa shoga, kwanza itapunguza kizazi. Katika hali ya kawaida, hata ukiwachukua mashoga 10,000 ukaweka pamoja kisiwani sana, ukirudi baada ya miaka 20 utakuta almost wote wamekufa na kumebaki mifupa. Hautapata kizazi kipya. Sasa kama tumejiandaa kuimaliza dunia, tuelekee huko kwenye ushoga, ambalo mimi ukiniuliza mimi kama Deodatus Balile nasema hapana. Lazima tufike mahala tuheshimiane, tuheshimu mila na desturi. Na ni kipi ambacho unakikosa katika njia ya asili ambayo alitengeneza Mwenyezi Mungu? Unakuta Jumapili ilikuwa vijana wanakuja wanapiga picha, wanakwenda kuuza kwenye mitandao, wanademka. Sasa unajiuliza, hizi picha anapeleka mwanamume, kijana wa kiume, anajifunga vitenge, anafanya nini? Nadhani sasa tunahitaji hizi haki ambazo wanadai kwamba wamashoga wanataka haki zao, na wenyewe waheshimu haki za watu wengine. Tuwaache waende, na Mwenyezi Mungu atavuna kwenye shamba lake mpaka wataisha. Mwisho tutakuwa na kizazi kilicho bora. Asijitokeze mtu kumshawishi mtoto wa mtu kumuingiza kwenye ushoga. Aache mzazi atekeleze jukumu lake la msingi la kumlea mtoto wake kadri anavyotaka, kadri anavyostahili, ili tuwe na jamii ambayo ina mwelekeo wenye kueleweka katika muktadha na mazingira yetu sisi kama Tanzania.